Taban hilo jibu tumelifahamu na ni zuri kabisa, lakini pia jibu hili hali linakwenda sawasawa na 40 au nifasi.
Barakallahu fikum. Taban alhaidhu wannifasu ukhtani.
Mashallah taala, mashallah taala.
Ada ya mwezi na nifasi ni ndugu wawili, tena ndugu sawa sawa, tofauti katika zile nyakati zake tu na sababu zake.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo anaingia katika ada ya mwezi, hukumu ndio hiyo tumezungumza katika swala iliyotangulia kabla, lakini anaingia katika hali ya nifasi vile vile. Mathalan amezaa mwanamke mtoto wake wakati wa dhuhuri, maana kaingia katika nifasi, hana hukumu ya swala wakati ule, lakini atalipa swala ile ambayo ndani yake amezaa, kwa kuwa ni sehemu katika wakati wa fardhi ya lazima.
Aha. Ndio, ndio. Aha. Naam, naam.
Ewa, ama ikiwa atazaa kabla ya dhuhuri kazaa mathalan, itakuwa hana wajibu kulipa dhuhuri kwa kuwa amezaa kabla ya dhuhuri.
Aha, naam, naam.
Ewa, hukumu yake kama hukumu ya hedhi na nifasi.
Hapa linakuja swala muhimu sana Sheikh wetu barakallahu taala fikum.
Naam. Amin ya Rabb.
Tunafahamu vizuri sana lakini pia labda uchungu wa uzazi unaweza kumwanzia mama mzazi labda kabla ya sala alfajiri kwa muda kadha, uchungu wa mwisho ule sio ambao ni dalili ya kwamba atajifungua, labda ikaanza kutoka maji maji fulani ambaye inajulikana kabla ya yeye kuzaa, na ikamuadhinia sala, yupo katika hali ya kujifungua baada ya kutoharika baada ya siku 40 au atapotaharika katika siku mwafaka ambayo inakubalika kisheria.
Barakallahu fik. Naam. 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 Naam.
Hili pia lina hukumu gani Sheikh?
Tayib, almakhadhu ina ahkamu zake tofauti kwa mujibu wa hali ilivyo.
Naam.
Ikiwa ni ishara za kawaida za kuhisi maumivu na hali kama kushuka mtoto na mfano hayo, ile si udhuru kwamba sala imwondokee.
Naam.
Swala iko juu yake vile vile, midhali kwamba yuko katika hali ambayo hajaitwa kwamba huyu amezaa. Kwa hivyo atalipa swala yake kama kawaida, hata kama itakuwa hakuswali.
Ina maana, samahani Sheikh, hayo maji ambayo yanamtoka mwanamke kabla kuzaa hayana mahesabu katika kwamba yeye ameshakuwa baida an ibada.
Naam. La, haitokuwa vile, kwa sababu kinachozuilia kuswali ni nifasi, na nifasi inakuja baada ya kuzaa, si kabla ya kuzaa.
Naam. Nifasi. Naam.
Wallahu ta'ala alam.
Kwa sababu swali hili linakuja sana kwa wanawake, yale maji maji yanayomtoka mzazi kabla ya kujifungua yana ahkamu gani?
Kabla.
Ndio maana nikakuuliza hivyo.
Aiwa, sahihi sahihi. Lakini aghlabu yao katika hili hutokezea pengine zile hali za uchungu kuwafanya kwamba awe hawezi tena, kwamba nafsi yake hawezi hata kusema atarukuu au atasimama atasoma, hawezi.
Ndio.
Kwa ikiwa ni katika hali ambayo hajiwezi kabisa, basi ala alaqali alete takbirat, ikiwa hajiwezi kabisa, yani kwa sharti, kwa nia vile vile kwamba akitoharika baada ya kuzaa au akiweza wakati wote katika muda ambao hajazaa, ataiswali swala kama ilivyo, akitumain.
Naam. Naam, naam. Aha. Naam, pamoja na zile takbira tano.
Naam, itabidi airudie katika asili yake.
Naam, naam.
Ile ni katika hali ya dharura tu, tena pia ni kauli yenye ikhtilafu, lakini kwa ihtiyat, kwa kutahadhari, afanye takbira zile tano.
Mashallah taala. Naam.
Baada ya hapo atakuja kulipa sala yake kama kawaida katika ile asili yake. Fa idha tuma'nantum fa aqimu sala, hiyo ndio asili ilivyo. Akitulia basi simamisha sala katika asili yake ilivyo.
Mashallah, mashallah.
Naam, wallahu ta'ala
Huyu alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa kabisa Sheikh SHAABAN AL-BATTASHI. Tunasema tubta wa taba mamshak wa tabawata min jannati manzila.
barakallahu fikum. Amin wa mamshana jami'an.
Amin, amin, amin.
Amin.
Jazakallahu khair.
Akramaka Allah. Sad.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fika. Akramaka Allah. Asante.